Kama mnavyoona ndo kwanza nimetoka katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Siha, na mimi ni miongoni mwa vijana wa CCM waliojitokeza katika mwaka huu wa 2020 kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge katika nafasi ya kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Siha. Na kulingana na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi nimechukua fomu, na kwa utaratibu mzuri uliotolewa na maelezo mazuri yaliyotolewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndo kwanza ninakwenda kuchukua hatua ya kuzipitia fomu zangu na kuzijaza na kuzirejesha kabla ya saa 10 tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Kwa kweli nimekuwa na msukumo huu baada ya kuona mambo mengi mazuri na heshima kubwa iliyotukuka ambayo Chama cha Mapinduzi wamekipelekea au wameiletea Tanzania. Na kama unavyojua yapo mambo mengi tunaweza kuyazungumza, lakini kwa sasa niseme tu kwa kuwa mimi ni mtu wa kufuata kanuni, taratibu na miongozo na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Hapo baadaye baada ya kupata utaratibu wa kina wa chama nitaweza kueleza kwa kina kwamba ni mambo gani yaliyonisukuma sasa na mimi kujitokeza kuweza kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Siha.
Utaratibu huu wa mchujo ni mpya kabisa katika chama chenu. Kama mgombea umekuridhisha?
Kwa kweli kwanza nitoe pongezi za kutosha sana kwa Chama cha Mapinduzi kuanzia kwa mwenyekiti wetu taifa John Joseph Pombe Magufuli pamoja na timu yake nzima kwa utaratibu mzuri sana walioweka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama unavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni cha mfano Tanzania, Afrika na dunia nzima. Huu utaratibu ni mzuri na unatoa haki ya kidemokrasia kwa wana CCM kujitokeza, na utakumbuka kwamba kwenye utaratibu tulivyopewa na alivyozungumza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba wana CCM watapata nafasi wote waliojaza fomu kwenda kujinadi na kutangaza sera zao katika mikutano mkuu wa wilaya, na yule atakayeweza kupata kura za kutosha basi ataweza kuendelea na utaratibu mwingine wa uteuzi. Na nipende kusema taratibu hizi ni nzuri na zimekuwa za mfano. Nimeingia ofisini hapo nimekuta utaratibu umewekwa vizuri. Katibu anaeleza kwa upole, anaeleza toa miongozo ya namna gani ya kufanya, na kwa kweli mimi binafsi nimeridhika kwamba mchakato wa mwaka huu wa kupata wagombea utapelekea Chama cha Mapinduzi kupata wagombea wenye sifa ambao wataweza kwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuletea Watanzania maendeleo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.